Habari, karibu kwenye Mtaalam Network ambapo nimekuwa na kushirikisha mbinu muhimu sana za kuweza kutengeneza kipato kupitia mtandao wa internet. Siri moja muhimu najifunza kuhusu waandishi ambao ni wameweza kufanikiwa sana ni kwamba wanatumia muda mwingi kusoma kuliko kuandika. Nilikuwa namfuatilia mwandishi mmoja ambaye namkubali sana, alikuwa anasema, alikuwa anahojiwa kuhusu process yake ya kuandika na kwendaje kwenye uandishi. Sasa akawa anasema huwa hata vitabu vinakuwa kwenye best seller list, vinakuwa vinauza sana duniani. Na akasema kabla hajaandika kitabu kimoja huwa anasoma vitabu 250. Maana huwa anaandika vitabu, anaweza kuandika kitabu kimoja miaka miwili mitatu, lakini anasoma vitabu 250 ndio anaweza kufanya nini? Kukaa chini na kuandika. Ina maana gani? Ina maana kabla hujatoa mawazo yako uliyoko nayo wewe, unapaswa kupata mawazo ya watu wengi zaidi. Unapaswa kufanya tafiti zaidi. Unapaswa kuingia ndani ukaelewa, alafu ndio ukaja ukakaa chini ukaandika. Kwa njia hii uandishi wako utakuwa bora, utaweza kupiga hatua na kuweza kuandika vitu ambavyo vinawasaidia watu, kuandika vitu ambavyo vinawahabarisha watu, vinawapa watu maarifa ya kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha yao na wakaweza kufanikiwa. Sasa changamoto ya waandishi wengi ni kwamba huwa hawapendi kusoma. Hasa kwa huku kwetu Tanzania. Watu wengi wanapenda kuandika kuliko kusoma. Na urahisi wa kuandika kwa sababu unaweza kuwa na mitandao ya kijamii ukaandika haraka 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 haraka. Watu wengi hawapendi kusoma. Watu wengine wanaweza wakasoma makala moja ya mtu, akasoma makala kidogo pale akapata wazo naye akakimbilia kuandika. Kwa anaandika kitu ambacho hakina utofauti mkubwa, ni vitu ni vile vile ambavyo kila mtu anavisoma kila siku. Kwa hiyo ninachopenda kukwambia ni kwamba kama kuna unataka kuandika, kama kazi yako unataka kuandika kwa kuwasaidia watu na baadaye ulipo kupitia uandishi wako, soma sana. Soma mara mbili ya unavyoandika. Soma sana. Kwa kifupi niseme kwamba kama wewe ni mwandishi alafu unapita mwezi haujasoma kitabu chochote, acha kuandika. Stop, acha, kwa sababu haumsaidii yoyote, ujisaidii wewe mwenyewe na umsaidii yule ambaye unamwandikia, kwa sababu unaandika kitu ambacho ni vitu vitakuwa vitu ambavyo havina msaada mkubwa. Lazima uingie ndani. Kwa ile eneo ambalo unaandikia, ingia ndani, chimba ndani, ujue mambo yanaendaje, jua historia za huko nyuma zilikuwaje, Chochote kile ambacho unaandikia, jua vitu ambavyo, jua mambo yanayoendelea sasa, tafiti zilizopo, Mambo yanayoendelea kwenye ulimwengu wa kile ambacho unakiandikia, kama ni biashara, fedha, kadhalika, ujue kwamba ni kitu gani kinaendelea kwenye ile eneo ambalo unaiandikia. Usiwe mvivu, tenga muda wa kusoma, tenga muda wa kuandika. Usisome magazeti ukasema nimesoma sana naweza kuandika. Magazeti usome makala ukasema naenda kuandika, sababu makala ni sehemu ndogo sana. Makala ya maneno 1000 2000 ni sehemu ndogo sana ya kupata pointi muhimu sana za kuweza kujenga hoja zako. Kwa hiyo soma vitabu, soma vitabu, na kwa angalau soma kitabu kimoja kwa wiki, angalau usisome chini ya kitabu kimoja kwa wiki. Vitabu 4 kwa mwezi ni kiasi ambacho ni cha kawaida. Ukiweza soma vitabu viwili kwa wiki, ukiweza soma kitabu kwa siku, lakini usishuke kwa mwezi hujasoma kitabu kabisa. Utakuwa tofauti na mtu ambaye sasa hajui kusoma alafu anataka waandike watu wakusome, haitakuwa vizuri. Utakuwa watendee haki wao na utakuwa utendee haki wewe mwenyewe. Jielimishe. Mara nyingi usoma sana, jielimishe. Tumia muda mwingi kujielimisha ili unaposoma uzuri wa kusoma sio tu unajua vitu, bali unajifunza ule mfumo, unajifunza namna ya kutoa mawazo yako kwa wengine, namna ya kutetea hoja zako. Ukiwa mtu wa kusoma vitabu hautakuwa mtu wa kuandika kwa hisia, kuanza kubishana na watu, sababu unaanza utakubishana, unaanza kubishana na watu, huna hoja, unataka kupiga kelele, unataka kuandika, unaonekana umeandika, haitatokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu utajua jinsi ya kujenga hoja yako. Unaweza kuwa na wazo dogo, lakini ukaweza kulitanua, ukaweza kulieleza kiasi kwamba mtu akajua hatua gani aweze kuchukua na kipi aweze kufanyia kazi. Kwa hiyo nikusisitize sana rafiki, unapotaka kutumia kukuza uandishi wako, unataka kupiga hatua kupitia uandishi, soma mara mbili ya unavyoandika. Hiyo ni minimum. Nenda zaidi ya hapo. Kama yule mwandishi ambaye anasoma vitabu 250 kabla kuandika kitabu kimoja, basi na wewe unaweza ukajipa lengo lako tofauti. Lakini usikae chini ukasema tu utafikiria kitu uandike. Labda hata kama unaandika vitabu vya hadithi, vya utenzi, vya tamthilia, vitabu vyote vile, lazima wasome watu wengine, uone mambo yao, wanapangaje mawazo yao. Lakini usisome ili kukopi na kupaste, kwamba uchukue kitu kipeke vile vile, hapana.
Kusoma kupata hii wazo, kupata uelewa, alafu unakaa chini wewe kama wewe sasa unatengeneza kitu chako ambacho kinatoka vizuri na kinakusaidia. Nikukaribishe kama huna blog tayari, niandikie kwenye WhatsApp 017 69 62 53 39 62 53. Niambie kwamba unahitaji blog na mimi nitakupa mpango mzuri sana wa blog ambayo utaweza kuitumia kukuza biashara yako, kukuza kipaji chako, kukuza jina lako na baadaye kutengeneza kipato kikubwa, na ikawa hata sehemu ya ajira yako. Kwa hiyo tumia mtandao wa internet kwa faida, hakikisha una blog na unatumia mitandao ya kijamii kuweza kutengeneza kipato. Karibu sana tufanye kazi pamoja kupitia Mtaalam Network. Tembelea www.mtaalam.net kila siku na utapata makala nzuri sana za kutengeneza fedha kwenye mtandao wa kutumia blog. Kupata blog tuwasiliane ili uweze kuanza kutumia mtandao wa internet kutengeneza kipato. Asante sana.